Atukaribishe Nairobi.
Haya, tusalimiane kwa hewa. Hamjambo? Bwana asifiwe. God is good, and all the time. Nimefurahi sana kuwaona. Mnajua nawapenda, nawapenda sana sana, na nawalombo tu. Si mnajua hivyo? Nimeona marafiki wangu wengi sana kutoka Nairobi mzima. Leo hii Your Excellency, hii furaha wako nayo ni kwa sababu serikali yako kwa miaka minne ama mitatu ambayo imepita ndio imeweka mawe kwa wafanyabiashara zaidi ya hapo awali. Tupigieni wetu makofi. Your Excellency, miongoni ya hawa ambao wako hapa ni beneficiaries wa Nyota, kuna beneficiaries wa Hustler Fund na wale ambao wanapata usaidizi kutoka serikali yako. Juzi tulikuona Kirinyaga, nikashangaa. Wale ambao wanapanda kahawa walikuwa wanapata shilingi 50, nao ni small business. Sasa wamefika shilingi 150. Wengi walifikiri haitawezekana, lakini wewe umehakikisha ya kwamba inawezekana. Kabla niseme mengi, Your Excellency, wacha ni watambue wale viongozi ambao wako hapa. Wabunge, naomba mje tu haraka haraka tafadhali, ili hawa ni watu wetu wa Nairobi wengi wao, si ndio? Haya, Mheshimiwa Oluoch Aladwa, chap chap chap. Mheshimiwa KJ, mjitambulishe tu jina.
Your Excellency the President, your invited guests na mahasla wa Nairobi, hamjambo? Leo ni siku ya wafanyabiashara hapa Nairobi, na tunajua kitu ambacho tunaita shamba yetu hapa Nairobi, shamba yetu ni biashara. Na leo tumekuja kuadhimisha siku ya wafanyabiashara, wakiwemo wanabiashara wa hapo awali na wale wanabiashara vijana ambao wanaanzisha biashara hapa. Mheshimiwa Rais, ripoti ambayo tunaweza kukupatia ni kwamba ndani ya Nairobi kunazo industries ambazo ni za kipekee. Ile kona ambayo tunatoka kule Dagoretti, sisi ni wachinja nyama. Sisi tunachinja ng'ombe, tunahakikisha hii nyama imefikia Nairobi yote. Na baadhi ya wale ambao wako hapa ni wanadagoretti, wapiga biashara, wanyama, wachuuzi, biashara za ufundi na biashara zingine mingi. Na ndio kwa maana tunasema asante Rais kwa kutuboreshea PC Kinyanjui ambayo ni Technical Institute yetu ya kuwezesha wanabiashara waweze kupata taaluma ya kuendelesha biashara. Asanteni sana wana Nairobi. Nataka niwaulize, ya rais mnasema ni ngapi? Ya rais mnasema ni ngapi? Wajionee Nairobi. Asante sana.
Wanabiashara Nairobi oye! Wanabiashara oye! Nairobi oye! Your Excellency, Your Excellency, Your Excellency, I stand here first in my capacity as a member of the Committee of Trade, Industry and Cooperatives, and on behalf of my chair, who couldn't be here today, I want to thank you. Your Excellency, you have now done a lot in terms of brick and mortar, but I am happy to report that kwa hii bajeti hii, wakati huu umeweka pesa so that phase 2, ile disbursement ya Nyota phase 2 itaingia in the next 2 or 3 weeks. I also want to confirm that kwa bajeti hii wamama walikuwa wametusumbua sana Nairobi, wakauliza Nyota ya wamama iko wapi? Na sasa mimi najua utaizungumzia, but tumeweka pesa as Trade Cooperatives Committee, pesa chini Isiyokuwa chini ya 300 million, wamama watapata pesa yao ya biashara ya Nyota ya Wamama. Nimalizie, Your Excellency, nikisema hivi, mimi nataka kukushukuru kwa niaba ya Mathare constituency. Wakati nilikuuliza mambo ya taa ya hospital ward, walikuwa bila taa. Wewe uliamuru shilingi 200 million supplementary one. Kwa bajeti ya pili ukaweka 400 million. Hiyo kazi inaendelea kwa sasa hivi, na wamama SMEs, watu wa garage wataweza kuwa na connectivity wafanye mabiashara zao. Your Excellency, is about 200-300 million iwekwe kwa budget ya supplementary inakuja, ndio hao wamama na vijana wa Mathare waweze kufanya SMEs. I thank you, Your Excellency.
Wafanyibiashara oye! Nairobi oye! Naitwa Ladwa, mbunge wa Makadara, chama ni ODM na ODM imesema two term. ODM inasema, ODM party inasema Nairobi, Makadara, Kenya, Kenya. Leo ni siku ya rais, wacha tumuheshimu, tusikie hotuba yake. Mungu abariki.
Your Excellency, majority ya women. 2015, Your Excellency, unakumbuka kuna mswada tulileta bungeni ya kuweka 30% procurement opportunities za kina mama na vijana. Tunasisitiza ya kwamba, Your Excellency, kwa serikali yako uhakikisha ya kwamba mawizara zinapatia hawa wakina mama kandarasi za kusupply. Pia sisi kwa counties tunang'ang'ana tuhakikishe tunapata weza. Kazi ni kazi, msinyanyase wafanyi biashara, bora mnafanya biashara pale ambayo inatakikana. Siku hizi we have what we call the unified business permit, where today you don't have to come here to City Hall to get a permit. From wherever you are, *47# ama kwa website yetu unaweka biashara yako, unajiprintia permit yako na unafanya biashara pahali ambapo ulipo.
*6
Na mimi nawashukuru sana kwa sababu you have supported the work that the county is doing. Your Excellency, tukimalizia, truly this is the engine of the economy. This is truly the engine of our economy. Wacha zile biashara kubwa ndio ni sawa, lakini hawa ndio kila siku wanaendesha nchi yetu. Tunakuomba during this MSME Day that we can put more effort in supporting the medium-sized and small
businesses, tuwapunguzie hata kama ni ushuru kidogo ya hawa ambao ni wadogo, si ni kweli? Ndio tuweze kufanya biashara vizuri. So leo mnasemaje jameni? Tuko hapo?
Rais wetu,
Rais wetu aendelee kutusaidia kwa biashara zetu.
Mnaambia rais wetu aje?
Hapana, sioni kama mnasema. Mnaambia rais wetu aje? Na Sakaja mnaambia aje? Yangu ni ngapi? Mungu awabariki sana na biashara zenu ziweze kunawiri na zistawi na watoto wenu wawe sawa pale ambapo walipo. God bless you.
Asante. Makofi kwa Governor Sakaja. Pia tuko na MCAs hapa. Gavana, umesahau kuna MCA wetu Cecilia.